Tafadhali.
Mimi nataka uniambie watu wangu wako wapi?
Wewe ulikuwa unakuja hapa kuja kunipigia kelele. Ulikuwa kuja hapa kunipigia kelele.
Nataka uniambie watu wako wapi? Mimi sikuachi kama uniambii, lazima watoe. Nyorosa.
Tushasikia bro.
Nyorosa.
Tushasikia.
Kaa vizuri kwanza.
Sinapiga.
Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa vizuri.
Napigia bibi yake, napigia bibi yake bro.
Kaa vizuri.
Napigia bibi yake. Sawa, napigia bibi yake.
Ujue hatukai hapa.
Sawa.
Masaa inaenda. Sema haraka. Wewe saa yote unazidi ukiniambia nipatie J. Na J ndio ameharibu mambo yangu yote.
Yes, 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 my True K family. Thank you very much for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Manzi imekuwa a lot of love, love, love here, love there, love everywhere. Thank you very much. Thank you very important for 200K here, 100K there. And we keep on pushing because you are the one who blesses us every day with these views. This support cannot just tomekea hivi. We need to appreciate you all. Manze, shukran sana, be blessed mahali popote ulipo. So, right now, if you can see my watch, it's a little late. Sijui kama mnaona hapa. My cameraman, can you zoom? I believe that camera has a power of zooming this.
Exactly, I can.
Yes. Tuko saa ngapi?
10:09.
10:09. I've received several calls from Mr. Governor, and he was like, I want to see you right now, right away. I was like, I had a bad day, so please, can we maybe meet tomorrow? He was like, no, mister, I just said that I want to meet you. There is something that I want to discuss with you, so I need to see you in your office. I don't care whether itakuwa na nani na nani, just allow me to come. Then he has been my client for a while, not less than 2 or 3 months. So I was like, just come. You know, a day before yesterday, I was here with his wife, and you know, maybe, I don't know, hiyo ndo kitu ilikuja kwa akili yangu, maybe it might be connected, but I just told him, yes, karibu. So right now, the way you see me doing my introduction here, I'm expecting Mr. Governor to be in this room in a few. And Mkuu.
Nasalamia nini?
Kwani kuna shida mzee?
Mimi sitaki kusalamiwa.
Mzee, nikuweke hii basi tuongee. Kwani kuna shida gani mzee? Je, nimesikia.
Nasikia mbaya sana kwa mimi nimekasirika.
Bo cameraman, saidia na maji ya kunywa hapo. Junior, niletee maji ya kunywa.
Niambie, kuna mambo nasikia unafanya na hiyo mambo haina nikasirisha.
Unaweza ukaketi hapa tafadhali? Nakuomba tu. Asante. Yes, kuna shida gani mzee wangu? Tafadhali.
Wewe umenizoea sana na kuna mambo unafanya mimi siyaelewi, kwa sababu kuna mambo mengi unafanya na mimi nimesikia ulikuwa na bibi yangu hapa.
Kama gani mzee wangu?
Kwa hivyo wewe umenizoea sana, ninaona unaharibu maisha yangu.
Mzee, unajua?
Wewe ni mtu ambaye hunitakii mambo mazuri.
Hapana mzee.
Ni kitu gani unanitafuta mimi?
Mzee, sasa tena kulaumiana tena.
Sasa wewe umeingilia familia
Eh?
tangu wakati ule wa nyumba. Wewe umeleta mambo mengi, ukaanza kusema mambo mengi ati ya kwamba sijui nilifanya nini, sijui mimi ni mtu wa masa, sijui nilifanya nini. Hii mambo gani unaniletea mimi?
Si mambo na mambo gani mzee?
Yaani umenidharau, umeniangalia, unanidharau.
Hakuna mdharau.
Unaona kama mimi ni rika yako uanze kunisumbua.
Mzee, sasa nani amekudharau?
Kwani una tabia gani wewe?
Mzee, nani amekudharau?
Uko na mambo mengi unafanya.
Gani?
Mambo mabaya. Bibi yangu mnatoana wapi?
Bibi yako si amekuja kwa ofisi venye tu umekuja hivyo. Mimi nimekataza wakati wewe si umenipigia simu ukaniambia unataka kuja kuniona.
Hakuna kitu kama hiyo. Mimi nimekuona mara nyingi wewe unafanya mambo mabaya.
Gani?
Kwanza wewe ulikuja, watoto wangu wakapotea, bibi yangu akapotea, na hayo mambo haijakuwa mzuri hata siku ya leo.
Wakati mtoto wako alipatikana akiwa na huko. Wakati Joy amepatikana, si nimepiga simu mpaka nikakupigia mzee. Mzee.
Kakuja mahali pale kanisa, sijui umekuja kuambia mama namna gani. Wewe umenisumbua sana, umeingilia boma yangu sana.
Mzee, mimi
Inaonekana kuna mambo unafanya wewe. Inaonekana wewe unanianzia mambo mabaya. Maana unaingilia boma yako. Kwani unaingilia kijana?
mzee wangu.
Kwani unaingilia boma yangu?
Ni nini mbaya? Mimi sijaingilia boma yako mbaya.
Ni kitu gani unataka? Yeah?
Mimi hakuona kitu na.
Sema haraka kwa sababu nataka uniambie.
Okay, tufanye hivi mzee, basi nikipigiwa simu yoyote na watu wa kwako sitakuwa nashika, si ndio?
Wewe nataka uniambie watu wangu wameenda wapi?
Ndio tusikosane na wewe. Sasa mzee, watu
Kwa sababu wewe nimeona ya kwamba wewe unajua hiyo mambo na wewe ndio unawafisha. Na mimi nimekuja kugundua ya kwamba bibi yangu sijui mnafanya nini naye.
wako wa gani? Mzee, watu wako wa gani?
Na wewe ni kijana, wewe hii mambo unatoa wapi?
Si familia ni yako, kama watoto ni wako, bibi ni yako, sasa mimi unaingilia wapi?
Umeniharibia boma.
Na nini mzee?
Wewe umeniharibia maisha.
Si wewe ndio ulikuwa na kashugua huko.
Ukaanza kuleta mambo mengi. Hata wakati huu unanifuata, nilikuwa nafikiria imeisha. Lakini kumbe bado unanifuata kichini chini.
Mimi ndo nakufuata ama mimi nilifanya kupigiwa simu,
Unaenda huko sijui unafuatafuata huyo bibi yangu.
kuna msichana aliona Joy na akaamua kumsaidia kama rafiki yake.
Na ni kama mko rafiki yake.
Sasa mimi
Ulimsaidia namna gani?
so ningefaa kukataa?
Haukepaa kukua nini hata kama unasaidia. Kwa nini ulionekana usiku saa 6 ukiwa na huyo bibi? Mlikuwa mnafanya nini?
Nikiwa na nani?
Na huyo bibi yangu mlikuwa mnafanya nini? Saa 6 ya usiku mnafanya nini?
Mzee, kama bibi yako alikuwa hapa live, alikuwa tu anasalimia, alikuwa tu anafurahia na anasalimia wale mafans ambao wanamsupport kwa kazi yake ya kanisa.
Ni kitu gani mnafanya? Usiku ni kitu gani anafanya? Hakuna kitu kama hiyo.
Eh?
Bibi kutembea usiku, anatembea na vijana. Sasa hii tabia gani? Yeah? Inaonekana wewe ndio umemharibu, na wewe ndio umeharibu mambo yangu. Wewe ndio umeenda na niliangalia nikaona vile mnaongea, nikaona wewe kuna mambo ambayo unafanya. Na sasa nimeanza kuyaona. Kuna mambo inafanya. Siongee. Sasa unanyamaza unaangalia nini?
Sasa mimi mzee naongea nibishane na wewe ya nini?
Yaani hutaki unanyamaza hivi kwa sababu unajua vile unafanya.
Bibi yako alikuja hapa. Sasa hivi yenye umekuja hapa, mimi nani amekukataza? Kuna mtu amekukataza? Si umekuja na umekaa chini.
Lakini usiku mlikuwa mnafanya nini?
Kwani sasa hivi mchana?
Usiku mnafanya nini?
Sasa hivi mchana mimi na wewe si tuko na wewe hapa sasa hivi.
Hata kama saa hii mimi ni mwanaume, mwanamke mnafanya nini?
Amekuja mwenyewe akanipigia simu anataka kuja.
Saa hiyo ni baya. Hata kama watu watakuona mkitembea, watasema nini na hiyo kijana na wewe ni bibi ya kafana.
Mzee, mimi nakuheshimu.
Hiyo ni baya, wewe huoni hiyo ni baya?
Mimi nakuheshimu. Sawa? Tafadhali.
Hata kama hiyo sio kuniheshimu.
Kama hii ndio maneno nimekuleta tu.
Kama unaingilia familia yangu, mnaanza kufanya mambo ile isiyo mabaya, sio mazuri, lazima sasa mimi nimekasirika sana. Na mimi siwezi kukubali.
Kukasirika kwako mimi sina shida na kukasirika kwako mzee. Maana mimi nakusaidia na wewe huoni.
Ya unanisaidia nini? Saa ile unatembea na mke wangu unanisaidia nini?
Mimi natembea na mke wako.
Si ndio?
Mzee, mzee unanikosea heshima.
Wewe ni mtu baya. Wewe unafanya.
Mke wako ni kama mamangu, sawa?
Wacha kusema ni kama mama yako. Saa hiyo mnaonekana mkifanya nini?
Mzee unataka nini?
Umeharibu mambo yangu yote. Lazima uniambie hao watu wangu wako wapi?
Mimi sijui.
Kwa sababu mimi siwaoni, lazima uniambie umewapisha wapi.
Mimi sijaficha mtu yoyote mahali, mzee. Na mimi hata sijui unaongelea watu wa gani kwanza. Unaongelea watu wako wa gani?
Naongelea bibi yangu na watoto, mimi siwaoni. Kama unataka kujua mimi siwaoni.
Hawayuko kwako? Mimi sasa sijui.
Wako wapi?
Hapa sio police station. Sio police station mzee.
Unaniongeleza namna gani?
Mzee, tafadhali. Mimi si
Wacha kuniongeleza hivi kijana.
Lakini sasa ukikuja kuuliza hapa, kwani hapa ni police station?
Sasa ni kunidharau na nidharau.
Hapa ni police station.
Wacha kuniuliza mambo kama hiyo.
Nauliza tu kwa sababu umekuja, umetoka all the way umekuja hapa.
Unaniuliza ukiwa nani? Unajua kijana, umenikosea heshima.
Ah, mzee, kaa chini tuongee ama uende bana. Mimi
Unasikia vile unaongea madharau.
Si mimi nakuheshimu.
Nataka hao watu nataka kuwaona sahi.
Kwani mimi niko na wao?
Wewe ndio unajua mahali wako.
Mzee bana. Sasa unataka ni regret ile siku nilikupata surely?
Wewe nataka wacha kuniambia mambo mengi. Sasa unataka kupitia njia ya mkato sasa uanze kujifisha.
Si kujificha mzee.
Na wewe unajua kile unafanya.
Nakuwa tu wazi na nakwambia ukweli.
Watu wako umeharibu, nyumba yako umeharibu kila kitu. Na kuongea mambo mengi.
Si mimi nimeharibu, ni wewe mzee.
Mambo mengi umeongea yako ya kuharibu.
Wewe umeharibu na hizo mamasters zako.
Na kwa nini unafuatafuata mambo yangu wewe?
Mimi nimefuata wapi ama nyinyi ndio mnanifuata?
Nani?
Mimi umeniona nimekuja kwako?
Mimi.
Umeniona nimekuja kwako?
Na mimi uniona nikikufuatafuata wewe?
Si wewe ndio umenipigia simu unataka kuja kuniona?
Watu wangu kwa nini mnafuatana nao?
Mzee, bibi yako ndo alinipigia.
Mimi unaona nikifuata wewe? Kama watu wangu wanakufuata mko na nia.
Mzee, utakaa chini ama utaenda tu? Mimi sitaki tukosane.
Nini? Unaniambia nikae chini kama nani?
Ai, mzee, si ni ofisi yangu.
Kwani wewe ndio unanihamulisha?
Hii ni ofisi yangu mzee. Unaweza toka uende bwana.
Wewe wacha unaniongeleza nini?
Mzee, mzee. Usianze kuniletea vita mimi.
Mimi kijana wacha kunichezea.
Unajua ukiendelea kuongea vibaya pia tutakutoa hapa nje.
Unitoe ukiwa nani?
Tutakufukuza hapa.
Wewe unajua mimi ni nani? Wewe unanijua mimi ni nani?
Sawa, najua wewe ni governor, lakini kuwa governor haimaanishi.
Sasa unataka kunichezea eh? Yaani hata heshima hakuna, unataka kuniongeleza vile unataka. Ninaona unataka kuniongeleza vile unataka. Naona umenidharau, tumezoeana sana.
Si ati mimi sijakuzoea mzee.
Kwa nini umenizoea hivyo? Hiyo ni baya, mimi siwezi kukubali hivyo.
Mzee, unataka aje? Tafadhali.
Mimi nataka uniambie watu wangu wako wapi.
Wewe ulikuwa unakuja hapa kuja kunipigia kelele. Ulikuwa kuja hapa kunipigia kelele.
Nataka uniambie watu wako wapi.
What?
Mimi sikuachi kama uniambii, lazima watoe.
Sasa natoa wapi mzee?
Lazima watoe mahali umeweka.
Si ofisi yangu unawaona? Unaona mtu hapa hivi? Ama ni bibi yako ni kiberiti yako kwa mfuko?
Wewe ndio unajua mahali umeweka. Yaani unaniongeleza hivyo?
Mzee, sisi nakwambia ukweli.
Yeah?
Sinakwambia ukweli. Sasa unataka kunivurugia nini?
Au utaniongeleza hivyo?
Mzee.
Unaniongeleza hivyo?
Mzee, mzee, hebu kaa chini.
Kwa nini unaniongeleza hivyo?
Tutakosana. Tutakosana, hebu kaa chini.
What?
Tutakosana.
Wacha kuniambia, wacha tukosane.
Mzee, nitakuvuruga.
Kwani tu hakuna urafiki?
Unajua ni Junior, hebu toa huyu mzee hapa nje. Juu mimi
Mimi huwezi kunitoa. Unanitoa ukiwa nani?
wewe. Unajua heshima, si tunakuheshimu kama governor.
Mimi huniwezi.
Sawa?
Yaani unanidharau mimi?
Sawa, tunakuheshimu sisi. Lakini wewe unakuja hapa sasa mimi nitoa wapi bibi yako? Kwani ni kalamu ati atatoshea kwa mfuko?
Mimi siwezi kukubali ile mambo unafanya wewe. Mimi nasikia vibaya sana.
Uwezi, mimi nimefanya.
Lazima utoe watu wangu, lazima nijue iko hapa.
Kwani nimeweka wapi?
Bibi yangu lazima unitoe.
Mzee.
Lazima, mimi siwezi kubali na siwezi toka hapa.
So mke wako hana rafiki, hana kwa watu wa kwao, hana mtu yoyote mwenye anaweza enda kwa apart from mimi.
Ni kwako, alionekana kwako.
Mzee bana, tupeane.
Na mimi nimeona wewe kijana, nimeona unamfuatafuata. Unamfuatafuata kila mahali anaenda, unamfuatafuata.
Wewe enda tu utafute bibi yako. But
Wewe inaonekana unalala na bibi yangu wewe.
mzee, tupeane heshima tafadhali.
Wewe sio mtu mzuri. Wewe sio mtu mzuri.
Tupeane heshima.
Utafanya nini?
Please.
Utafanya nini?
Siwezi taka kukupiga, wewe ni mtu nini, lakini tafadhali toka tu nje.
Utafanya nini? Wewe!
Mzee, mzee, tafadhali. Toka tu nje. Enda tu.
Mimi sitoki.
Mzee.
Mimi siwezi toka.
Tutakosana na wewe.
Utafanya, mimi sitoki, lazima unipatie watu wangu.
Sasa mbona unanitusi? Mbona unanitusi?
Lazima unipatie watu wangu.
Mimi nakaa kunini kweli? Mimi nakaa kutembea na mke wako shwari.
Watu wangu lazima unipatie.
Mke wako si ni kama mamangu? Mzee bana.
Wewe wacha mambo haya.
Mimi sitaki tukosane mzee.
Mimi sitoki.
Junior, kuja tutoe huyu mtu hapa. Kuja tutoe huyu mtu hapa.
Unamwambia nini?
Naita bodyguard wangu pia kutoa hapa bana. Toka.
Hakuna kitu kama hiyo.
Junior. Toa huyu mtu hapa.
Wewe huyu mtu ananichezea sana.
Mzee, mzee, mimi sitaki nini? Sitaki malawama. Hebu kaa chini hapo. Tutakutoa nje.
Wewe unitoa nani?
Tutakutoa nje. Tutakutoa nje mzee.
Huwezi kunitoa nje.
Haya. Tutoe huyu mtu hapa nje bana.
Wewe unajua mimi nani?
Mzee, sasa unaniuliza nini mimi?
Lazima utoe watu wangu.
Wapi mimi nawatoa wapi?
Lazima uwatoe.
Ya, ona huyu mzee. Mimi nawatoa wapi wako wapi?
Watoe, lazima uwatoe.
Kwani nimewaweka kwa kiatu?
Mimi sikuachi.
Ni watoto? Hmm?
Wewe ndio unakuja kuniuliza. Mimi siwezi toka hapa.
Junior, please, saidia tutoe huyu mzee.
Lazima nione hapa.
Fanya hivi, wacha tukutoe tu nje. Wewe mzee.
Washa, washa. Uko wapi? Hey. Na msikuje wote, mkuje moja.
Mzee, ni nini tena? Ni nini tena mzee? Fanya aje? Hebu Junior, chukua
Nimeona mnaweza.
Ana mzee.
mtu. Hebu toka.
Mzee, twende tu nje.
Mzee.
Twende nje.
Si utoke mzee. Ni nini? Kwani unapiga nini? Mzee, tafadhali, enda ukapigie simu zako ukienda huko.
Halo?
Please. Enda ukapigie simu zako ukienda.
Wacha niite.
Mzee. Junior, usifanye kazi bana. Huyu mtu atatusumbua hapa bure.
Mzee, kwani ni gani?
We uko wapi?
Mzee, si enda ongelee nje.
We ni nani unanigusa?
Enda ongelee nje.
Unanishika ukiwa nani? Unanishika ukiwa nani? Unanijua mimi ni nani?
Mzee, enda ongelee nje kwa simu.
Ngoja mtaona Sabta Makuni sahi. Mtajua mimi ni nani.
Mzee, si uende tu nje. Sisi hatutaki usumbuana na wewe tafadhali.
Hebu kuja.
Huyu ni nani tena?
Hawa watu wanaleta shida hapa.
Shida ni gani hapa?
Mzee, Umetuletea watu
Shida ni gani hapa? Boss, unasemaje?
Mwambie akae chini.
Kaa chini wewe, kaa chini.
bana, hapa ni kwangu bana.
Kaa chini, kaa chini.
Bro, huwezi kuja kunikalisha kwangu bana.
Kaa chini, kaa chini.
Wewe huwezi kuja kunikalisha.
Mwambie wakae chini.
Usikuje kunini. Kaa chini, endelea.
Bana, wewe ni nani kwanza?
Ni mnataka kusumbulia mzee nini?
Wewe, unasumbua na kaa nani wewe?
Mnasumbulia mzee nini?
Buda.
Ndio, piga fanya kazi
Kwani
Bro.
kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini.
ama nikutoe kazi.
Kaa chini hata wewe.
Bro.
Ndio.
Hata wewe kaa chini. Kaa chini.
Bro, acha bana, acha kutusumbua bana.
Kaa chini.
Wewe ni nani kwanza?
Naambia mkae chini.
Hatuwezi kaa chini.
Kaeni chini.
Bro, ni nini mbaya? Wewe ni nani?
Mtajua mimi ni nani.
Kaa chini wewe.
Wewe ni nani hapa? Eh?
Eh? Kaa chini.
Wewe ni nani?
Kaa chini.
Bro, ni
Nimesema ukae chini.
Hao watu wafundishe na waambie watoe hiyo mke.
Nimesema mkae chini. Nimesema mkae chini.
Toa haraka.
Kwani mzee ni
Mwambie watoe.
Mzee, ni nini sasa?
Mwambie huyu amefisha bibi yangu.
Mnakaa chini. Ako wapi?
Mwambie watoe na familia yangu.
Wapi bibi ya boss?
Bro,
Bibi ya gavana wapi?
Toa!
mimi natoa bibi mgani?
Toa!
Wewe nimekwambia ukae chini. Wewe nimekwambia
Fanya kazi.
utulie.
Cheki, Junior
Hakuna hapo bibi. Sawa.
Ndio.
Tulia.
ako na bunduki.
Huyu akicheza mpiga risasi.
Tulia. Sawa. Mtulie hapa.
Uona ukiwa kuna nyamaza.
Kwani mzee kuna nini? Tulie.
Sasa ukae chini ya basi mzee.
Wewe nyamaza.
Sasa kaa chini mzee basi. Sawa.
Huyu aseme mahali ameweka familia yangu.
Meweka kwa.
Sema haraka.
Meweka kwa.
Unasikia vile anaongea? Fundisha yeye.
Mzee.
Fundisha yeye adabu.
Bibi yako wapi? Bibi yako wapi? Bibi yako wapi?
Fundisha yeye.
Bibi yako wapi wewe?
Bibi ya nani bro?
Bibi ya gavana, kwani tunaongelea nani hapa?
Bibi ya nani? Eh? Sumuulize, sumuulize.
Fundisha hawa.
Amesema useme mahali bibi yake yuko.
Unasikia vile anaongea?
Kwani bibi mgani?
Sasa bro,
Wewe nimekwambia utulie wewe.
Washughulikie. Piga.
Wewe nimekwambia utulie wewe.
bana usipige kijana yangu bana, usipige. Acha tuongee, acha tuongee.
Bibi ya gavana ako wapi?
Acha tuongee basi. Songa. Simwambie songe bana.
Sema nani?
You're just a bodyguard hapa.
Wacha kumwambia.
Sawa, sawa, sawa.
Ama.
Sawa.
Pala bebeleza hii.
Songa.
Na bebeleza hii ya nini?
Mzee, kwani ni nini?
Wewe unaongea kuliko nani? Unataka risasi? Toa huyu.
Utakula mbegu bro. Utakula mbegu.
Unaweza kuniongeleza hivi? Nyamaza.
Mzee, si tunakupea heshima.
Unanipatia heshima gani?
Tumekusaidia aje?
Nasikia vile mnaongea.
Mzee, si nimekaa chini nimetulia mimi. Si ukae chini pia utulie tuongee basi.
Ni wanafanya nisimame, unaongea vibaya.
Sawa, acha kaa chini basi tuongee. Sasa unataka aje?
Nataka utoe hiyo family.
Kwani iko wapi mzee? Si mama bibi yako ako kwa na simu.
Nataka utoe, wacha kusema iko wapi.
Bro, hata kama ni wewe.
Huyu sasa naongea hapo.
Mimi usiniongeleshe bro.
Sawa, sawa,
Sawa?
Nyorosa
sawa, sawa,
Mimi usiniongeleshe.
mpaka atoe.
sawa, sawa.
Ongea na gavana, sawa?
Sawa, sawa.
Ongea na gavana. Upuzi sitaki.
Mko wapi?
So unaniletea magaidi hapa.
Wako wapi? Magaidi gani?
Sawa.
Unasikia vile anasema wewe ni magaidi? Yaani huyu anafura sana.
Mzee.
Nasikia vile ananyeta.
Mimi hakuna kitu nimenyeta.
Kwa nini unaongea hivyo?
Mbona uniletea watu kwa ofisi na umenipigia tu simu vizuri.
Kijana, kwa nini unaongea hivyo? Ongea vizuri.
Nipole.
Unaongea namna gani?
Sawa basi. Kaa hapa basi tuongee. Kuja kaa hapa tuongee basi. Na heshima basi. Sasa ndio ongea na wewe na heshima, kaa tu hapa.
Mimi siwezi kuongea na wewe kama familia yangu hautanionyesha.
Si ukae basi chini. Kaa chini basi ndio tuheshimiane.
Iko wapi?
Kaa hapo. Kaa hapo. Sawa, wacha asimame hapo. Hakuna.
Nataka hao watoe hiyo family.
Niko na wewe boss.
Sitaki kupembeleza hao. Iko wapi? Wewe unanyamaza nini? Sema.
Sasa mzee.
Sasa unanyamaza nini?
Okay, nikuulize. Alipotea lini? Alienda lini?
Simuoni.
Alienda lini?
Mimi niko na kama mwezi simuoni.
Hakuna mzee.
Wewe ndio unajua kule yako.
Mke wako si amekuwa hapa hivi last nini 2 days, ni 2 days Juni.
Unasikia yeye ndiye anajua.
Basi alikuwa hapo kwa ofisi na kila mtu alimuona mzee, kwani mimi namficha?
Kwa sababu Kama alikuwa iko wapi? Mlete.
Ukimpigia simu ashiki?
Nataka umutoe saa hii.
Ukimpigia simu ashiki.
Ama ako wapi? Nataka umutoe.
Si ujibu swali yangu ndo tuelewane. Ukimpigia simu ashiki?
Asiki mimi asiki simu siki. Inanyamaza. Na mimi najua wewe ndio umemfisha.
Namficha aje kwani ni kiatu? Tunamweka kwa nyumba.
Shughulikia yeye.
Bro, kwani
Sawa, sawa.
Unasikia vile anaongea?
Hivyo basi, ndivyo, ndio ongea. Acha namjibu.
Tunatusiana hapa.
Nyorosa hao watu.
Namjibu.
Ama nikufute kazi hata wewe.
Ah, ni hivyo. Ni sawa.
Heshima.
Pana pembeleza hii.
Idumu.
Unasikia vile anaongea na mdomo mdomo mdomo. Hata hana heshima.
Unataka
Toe haraka.
Pia mimi napigia askari wakuja hapa.
Askari gani?
Sawa, si askari namtafutia bibi yake.
Piga risasi.
Natafutia bibi yake. Bibi yake, natafutia bibi yake bro.
Tena unapigia askari tena. Eh?
Tafutia bibi yake.
History
Tafutia bibi yake.
Piga.
Sawa, sawa, sawa.
History tunaongelea hapa nini?
Sawa, sawa bro. Sawa bro.
Bro.
Hatuwezi kuwa tunaongea ongea hapa.
Wewe
Hii ni mchezo.
Bro.
Sawa.
Hii ni mchezo. Kwani mnanichezea hivyo? Nyorosa hao.
Tushasikia bro.
Nyorosa.
Tushasikia, tushasikia.
Kaa vizuri bwana.
Sinapiga.
Kaa vizuri, kaa vizuri, kaa Kaa vizuri.
Napigia bibi yake, napigia bibi yake bro. Napigia bibi yake. Sawa, napigia bibi yake.
Si unaona vile ananyeta? Na huyu mwingine anaiangalia na macho.
Si bro, sinapigia bibi yako. Sinapigia bibi yako, si ngoja ni
Kwa nini unaongea hivyo?
Si utulie nipigie bibi yako. Hai.
Haya, piga haraka. Na ujue hatukai hapa.
Sawa.
Masaa inaenda. Sema haraka. Sio watu wa kuwekwa hapa kama gunia, tunawekwa hapa, tunapagwa.
Kaa chini mzee.
Fanya haraka. Na usirudi kuniambia nikae chini, mimi ni walika yako.
Kaa chini. Huyu bodyguard wako bana ananipiga ananiumiza bana.
Pigwa. Hata bado pigwa, utapigwa mpaka utolewe gozi. Kwa sababu naona unanyesa sana. Fanya haraka. Huyo mtu anajifanya.
Si ndio sina namba napiga bro.
Huyu mtu anajifanya.
Angalia ndio hii namba napiga.
Bro, kwani tunaongelea nini hapa?
Angalia ndio hii namba napiga.
Tunaongelea nini hapa, bro?
Sawa, acha wacha nipige ukiona ndio hii.
Bro, tunaongelea nini? Fanya shughuli inaisha.
Sawa, sawa.
Shughuli inaisha bro.
Sawa.
Ah, mwapige.
Acha ufala man.
Ndio hii. Sawa. Ndio hii. Muulize kama sio hii namba ya bibi yako ama si namba ya bibi yako.
Weka loudspeaker.
Sasa unaniuliza nifanye nini?
Na sinamuuliza.
Simuite.
Wewe unataka nimpigie? Bro, hata wewe Kirizo, si anataka bibi yake.
Onyesha iko wapi?
Wewe piga simu, acha kuuliza vena reason.
Sasa ananiuliza nini?
Niuliza mimi story.
Ona
Hiyo ni maswali ya pusi.
Tuingie je kitu iko hapo nyuma.
Huyu mtu anatutupia masaa. Haribu masaa hapa.
Ndio hii namba napiga.
Ndio na simu.
Si ndio huyu bibi yako amechukua. Hello.
Yes.
Habari mam?
Nzuri sana.
Unaendelea aje?
Niko salama, niko fine.
Umeongea na mzee wako?
Hapana, tunaongea nini?
Mimi wako hapo kwa ofisi na wananiattack ukiwa na sijui amekuja hapa na watu wake.
Wanafanya nini? Wanafanya nini?
Anasema ati nikutoe mimi ndo nimekuficha.
Sasa tufanye nini?
Tunashangaa mpaka ananiaccuse ati natembea na wewe.
Na siwaambie waambie polisi wakuje wamtoe.
Amekuja hapa na amekuja na bunduki bana, wanatusumbua mpaka sasa hivi wametuharasi.
Mimi huko nitafika kweli?
Hebu ongea naye. Anasema anataka kuona mahali huko. Ndio hiyo, ndio.
Uko wapi?
Mimi ni kiherehere.
Unaniongeleza hivi kwa sababu sasa umefura eh?
Ni kiherehere sana umeenda.
Unaanza kuongea vile unataka. Mimi sitaki maswali mengi. Uko wapi?
Unaenda kwa Ras J, kwani J ndio bibi yako?
Yaani umefundishwa na Jay kuongea mabaya eh?
Mfundishaje mtu mzee?
Nifundisha kwani ni bwanangu?
Yeye ndiye anakufundisha, kwa nini unaniongeleza hivyo? Uko wapi?
Naenda kufanya nini unabutuki sasa kwa ofisi?
Uko wapi? Niambie mahali uko. Wacha kuniuliza maswali mengi.
Mimi niko mbali.
Uko wapi?
Mbali.
Mbali wapi? Hakuna jina?
Sitaki kukuona.
Taki kuniona kwa sababu mko rafiki na Jay, eh?
Acha kuniharibia jina kwa kamera.
Wewe ni mtu baya. Hiyo mambo unafanya.
Niko sawa.
Uko sawa na sasa uko sawa na uko wapi? Kwani umekaa kwa simu? Yeah?
Mimi niko kwa simu.
Uko kwa simu? Umewekwa na nani huko?
Unataka nini?
Nataka ukuje.
Nifanye?
Kwa sababu mimi nimekasirika sana.
Nikuje nifanye?
Ukuje ufanye vile unatakiwa kufanya kama mama.
Hebu enda kwako.
Niende kwangu?
Eh.
Kwani kwako ni wapi?
Mimi niko kwangu.
Kwako ni wapi?
Mimi sitaki hizo stori zako.
Utaki stori za, unataka ya nani?
Na unakuja kuua Jay, unakuja na pistol.
Wacha kuniuliza maswali mengi, unaniuliza nini?
Nimekwambia upatie Jay simu.
Wewe saa yote unazidi ukiniambia nipatie Jay. Na Jay ndio ameharibu mambo yangu yote.
Patie Jay simu.
Nyinyi ndio mna, kwa hivyo kuna mambo mnapanga na Jay.
Patie Jay simu.
Kwa nini unaenda kwa Jay?
Patie Jay simu.
Kwa nini mnaongea na Jay?
Kwa sababu wewe umekuwa kitu mbaya sana.
Wacha kuniambia.
Chukua kashuku
We ndio kwanza wewe umeharibu mambo kabisa. Sasa kwenda na kijana kama huyu unafanya nini?
Wangu, endelea tu na huyu.
Unaharibu jina langu. Na huyu ameharibu jina langu hata kwa hapa kwa media anasema mambo mengi hapa.
Si ni ukweli.
Unajua vile mumenichafulia majina?
Patie Jay simu.
Hiyo ni tabia mbaya.
Patie Jay simu.
Mama niambie.
Sasa watu wanataka ati nikuje?
Mimi hata sijui, anasema wanataka kuona mahali penye huko, hata hawataki kuja hapa.
Hapana, mwambie waende nyumbani.
Mimi sijui sasa. Unajua anaona ni kama unafanya usherati.
Wachana na yeye, afikirie vile atafikiria.
Hao kwa hapa sasa wanatupiga nini bwana? Wana
Basi uite makarao watoe hapo.
Nishapiga simu lakini sijui kama anafika sasa hivi. Unajua sasa you never know.
Hebu atoe hapo, mimi sitaki kuja kufisi mzee.
Sawa. Umesikia amesema
Mumeongea muite makarao hapa.
Mimi sijaita karao, nilikuwa namaliza story yake.
Sasa kama hiyo ndio mmepanga saa hii, mimi nawashukuru hatua kali sana.
Sasa hatua ya nini?
Lazima
Mikati yangu mimi nani nafaa kuchukulia mwingine hatua?
Nataka nijue hii mambo inafika wapi. Kwa sababu nakwambia umotoe alafu unaongea hapa mambo mengi.
Nitoe nani?
Huyo mahali amejifisha.
Nimekuuliza mzee, kwani huyu ni kiberiti ati ndamweka kwa mfuko?
Au unaniongeleza hivyo?
Mzee, sina kuuliza tu swali.
Bodyguard. Unafanya nini Nikiongelezwa mambo kama hiyo?
Anapiga, ndio anapiga bibi. Acha nichukue. Ni bibi, bibi.
Ananiongeleza akiwa nani?
Aya, sikia.
Hmm?
Fanya hivi, imekatika ndio hii imekatika. Fanya aje mzee? Instead of kitu yote, wewe unataka tu familia yako, si ndio?
Wewe umeniambia ati umeniambia ni kibiriti umweke kwa mfuko.
Nimekuuliza tu.
Au.
Sawa mzee.
Wewe unafanya nini?
Mzee, sawa mzee, ni sawa, haina shida.
Unafanya nini nikiongelezwa hivyo?
Akiniguza tena bro.
Sawa, sawa.
Akiniguza tena.
Sawa.
Eh?
Fundisha adabu.
Tutaingia same WhatsApp group sawa?
Sawa, sawa.
Tutapatana huko.
Sawa.
Boss aniguze tena.
Sawa.
Fala.
Wapi akuwe na heshima? Kwani kijana unanidharau?
Fanya hivi, wacha mimi nikuitie bibi yako mjue venye mtapelekana. Sawa?
Mwite.
Sasa unangojea nini?
Si ndio hii simu napiga tena. Eh. Mom,
Yes.
mi ningekuomba kama unaweza ukakuja.
Ai, nikuje huko.
Mi sijui sasa.
Ah, mimi nikuja nifesi huyu mzee.
Mi sijui, but I don't juu sasa wako hapo wananiharass. Sijui nifanye nini mimi.
Alafu nikikuja.
Mi sijui sasa. Mzee, unataka nini? Bibi yako anakuuliza ukikuja anataka nini?
Akikuja hii mambo tunamaliza.
Anasema mmalize maneno urudi kwa familia yake.
Mimi sitaki mambo yake. Mwambie ndakashungwa.
Nakwambia.
Asiporudi wewe hatukuache.
Nirudi. Je, unaona nikuje?
Eh. Mi naona mnaweza kaa chini tunamuongea.
Tuongee nini?
Mi sijui sasa hata.
Eh, hebu nikuje ama basi nilete.
Acha tuone venye kutaenda.
Hebu nilete.
Acha mzee tufanye hivi. Acha tujue venye tutafanya tu. Sawa? Hii maneno iishe. Sawa?
Tufanye nini?
Tunaweza enda tu, tunaweza fanya hivi. Tuende juu yeye anaona ni kama utaenda kumpiga. Wewe unataka kumpiga? Unataka kupiga?
Mimi simpigi.
Basi, si tufanye hivi, kama hutaki kumpiga, tuende police station, tukutane na yeye hapo sisi wote.
Mwende na nani?
Sisi tuende hivyo wote police station na yeye tumuite akuje hapo. Sitakuwa sawa bodyguard? Mwewe utaona nini?
Fuata story ya boss bana. Hiyo story yako kwani lazima tupatane police station.
Hiyo haiwezi kuwa. Tunaenda huku kufanya nini?
Sasa unajua hataki kuja hapa hivi, anaogopa. Sasa kama anakuogopa atakuja hapa.
Sasa kama anaogopa si wewe ndio uko na shida. Kwa sababu lazima umtoe mahali yako.
Mimi kujibu hawa watu. Mimi hata sijui na.
Wewe unacheka nini? Angalia huyu unacheka.
Ah, tu nimeshida
Kwani nini kitu fani?
Hmm?
Kuna kitu fani hapa.
Sasa mzee kucheka iko na shida gani?
Kuna kitu fani bro.
Unaniuliza hivyo?
Ah, mimi nimecheka tu. Nyinyi kaeni chini mtulie.
Na usinisukume.
Fundisha yeye.
Sawa.
Mimi
Sawa.
Usinisukume bro, sawa.
mimi sijakusukuma mimi.
Sawa. Sawa. Mimi sijamtulia.
Sasa nikicheka shida iko wapi?
Watu kama hawa ni madharau wanafanya.
Unacheka nini? Wewe unacheka.
Unashika saa ile mimi nakasirika. Saa ile niko serious.
Wewe mzee enda home.
Ah.
Nani?
Wewe.
Fundisha yeye.
Bro.
Yeye ndiye ananiambia niende nyumbani.
Bro, unajua
Piga.
Mister.
wewe ni kama by the way tunaenjoyana sana, si ndio?
Mister.
Wewe na kwani wewe nani wewe?
Hatukuja hapa kupembeleza.
Sawa, achana na yeye.
Wewe nani? Tulia. Nitakupiga mbegu bro. Walai.
Mzee si nimesema tu muende home.
Walai. Walai, true story, nitakupiga kitu.
Ah, watu wafanyeni? Si uende tu nyumbani.
Yaani unyamaze.
Sawa, sawa, sawa mzee, ni hivyo.
Bro, bro, alafu
Wewe nyamaze, piga risasi.
Aya.
alafu alafu
Ah, hakuna haja, hakuna haja ya risasi.
Ah, tulia, tulia.
naye aje?
Hakuna haja ya risasi bro.
Unaona, tulia tuelewane.
Sawa.
Tulia.
Ni hivyo.
Sawa, tulia.
Ni makubwa ya nini?
Mzee, kutuitia mtu akuje kutupiga hapa, I make sense. Sawa.
Ina make sense, wacha kusema hivyo.
Haimaanishi ati hii ndio tuta.
Kwa sababu mnanidharau sana.
Unaona? Sawa basi, pole.
Si unasikia vile hata rafiki yako anaongea.
Si ungeenda tu nyumbani umsolve vitu kama kiwatu wa nyumbani.
Nifanye nini nyumbani?
Sawa.
Mimi siwezi kwenda nyumbani kama mna madharau kama hii. Lazima mujivuzite hata kuongea, kwa sababu hata kuongea hamjui. Unaweza kuongeza gavana namna hiyo? Yeah? Angalia hiyo vile ananyamaza hivyo, naangalia. Yaani madharau uko naye, nikiongea nawe.
Si unajua uko na madharau, wewe si ndio uko na madharau mzee.
Sikia.
Sawa, haina shida.
Fundisha yeye.
Tumemaliza. Sawa. Hakuna haja ya kufundisha, sijui mimi nishamaliza klasi za kufundishwa kitambo mzee.
Unatakiwa ufundishwe.
Unaona?
Naonekana umemea mebe pembe.
Unajua mzee, bunduki haimaanishi nini.
Hmm?
Saa ingine tunaweza kasirika hapa na tuuane, kama ni kufa tunakufa wote.
Haina shida.
Unaona?
Haina shida.
Haina shida.
Eh, sasa kila
Kama ni mtu anakufa akufe.
Haina shida bro. Bro, hiyo haina shida.
Hmm?
Hiyo haina shida.
Bwana.
Hiyo
Ule anakufa Sisi
Hujashika bunduki mzee.
Ah, haina shida.
hatutaki.
Si mara ya kwanza.
Haina shida.
So tunakuwa na heshima kwako.
Haina shida. Haina shida.
Ndio.
Sawa.
Haina shida. Si ndio?
Sawa, chill basi.
Si ndio bro?
Chill basi.
Si ndio?
Chill ni.
Weka
Unajua ni show yako lakini bro, heshima idumu bro.
Eh, sawa basi.
Heshima ni
Sasa ambia boss wako akuwe na heshima.
Boss wangu tena una address boss wangu tena hivyo?
Sawa ni hivyo.
Bro.
Sawa ni hivyo basi, imeisha, imeisha.
Angalia kale vile kanacheka.
Basi wanga mtu sana. Ah, sawa mzee. Haina shida basi. Haina shida. So unataka aje? Tupatie final. Tupatie final basi.
Nataka kuona huyo mke hapa. Mwambie hivyo, nataka kumwona hapa.
Sawa.
Na unatupotezea wakati.
Sawa basi. Sasa nijue venye tutafanya.
Fanya haraka.
Ah, mzee.
Sasa sikia. Mimi nimekupatia masaa mawili. Ujue hiyo mambo iwe sawa sawa. Kama haitakuwa sawa sawa hiyo masaa mawili, taona Safuta Makwini pamoja na rafiki yako. Mimi siwezi kubali mambo kama hiyo iendelee hivyo.
Sasa masaa mawili ni ya nini mzee? Mimi naingiana wapi na familia yako kupotea?
Sasa unataka kuniuliza maswali tena?
Umesikia bibi yako mwenyewe? Ah, sawa basi. So ni hii masaa mawili ni ya nini?
Ni ushughulike na haya mambo mpaka ikamilike. Ikikosa kukamilika hiyo mambo ikosa kuwa sawa sawa.
Mzee si ulioa tena? Si hata bwana bibi yako akiolewa tena iko sawa.
Utaona moto. Sikuashi.
Si ulioa?
Nani alioa?
Si wewe? Si kuna Kashugwa?
Uliona Kashugwa wapi?
Si kuna Kashugwa huyu?
Nani? Wewe ndio unajuaga mambo yako.
Sawa basi mzee, mimi sitaki ugomvi. Umesema masaa mawili ya nini? Nikushughulikia bibi yako.
Shughulika na hiyo mambo.
Sawa. Mimi nitamwambia.
Mpaka ikuwe sawa sawa.
Sawa, mimi nitamwambia.
Ikikosa kukamilika nitakuonyesha Shafta Makuni.
Bwana, huyu mtu wako ameniumiza kichwa bwana.
Hata haujaumizwa. Ngekuwa umekatwa sikio moja.
Ah, pia yeye yake ningekata.
Ya?
Sawa mzee, sawa. Ah, ilikuwa Sawa.
Ati unaongea nini?
Haina shida. Sawa, nisaidie mic yangu. Nisaidie mic yangu. Sawa. Buda umeumizwa wewe? Eh.
Kichwa inaniuma.
Hebu cameraman kata tu hiyo kitu bana.